Na tuelekee mkoani Morogoro ambapo kituo cha watoto wenye ulemavu wa akili cha Mehayo kilichopo manispaa ya Morogoro kimeiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutoa ruzuku kwa vituo vya kulelea watoto wenye ulemavu. Kituo hicho pia kimeiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupeleka wanataaluma katika vituo hivyo ili kuendesha kwa misingi ya sera za wizara husika. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Hiki ni kituo cha watoto wenye ulemavu wa akili cha Mehayo chenye watoto 65, watoto 7 kati yao wakiwa wameletwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto baada ya kuokotwa wakiwa wametelekezwa na wazazi wao, ambapo 27 kati ya watoto hao wanasoma katika vitengo maalum. Linda Ngido ndio mwanzilishi wa kituo hiki ambacho kilianzishwa miaka 21 iliyopita.
Kwa changamoto za kituo ni nyingi, hasa kulingana na kutokuwa na fedha za kutosha, kwa sababu kuwa na watoto kama nilionao 65 wenye matatizo mbalimbali, alafu unategemea Mungu akusaidie. Sina fedha za kutosha za kuhudumia watoto kila huduma wanalotaka. Sina pesa ambazo za kutosha za kuweza kuajiri wanafunzi, sorry, watendaji ambao ni unatamani kupata mawazo mapya ya kuongezea kwamba hapa labda tungefanya hivi, tungefanya hivi. Sasa hayo mawazo mapya inatakiwa upate mtu ambaye kidogo amesoma na elimu kidogo.
Ngido pia anaishukuru jamii ambayo imekuwa ikimsaidia katika mahitaji mbalimbali.
Pamoja na mengine yote changamoto tunazozipata na nini, lakini ukweli kabisa nitakuwa sina shukurani kama nisipoishukuru jamii inayonizunguka na hata iliyo mbali.
Jabiri Mwaipaya na Aziza ni watoto wanaolelewa kituoni hapo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na mambo ya watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama pamoja na wasaidizi wake, watuangalie sisi kipekee, waweze kushirikiana na viongozi wetu kutusaidia katika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo tunakuwa tunawaeleza wazitatue ili tuweze kuishi maisha ambayo yanaridhisha. Na pia nawaomba pia Rais, ikiwezekana angalau mara moja tu aje afanye ziara. Tunamhitaji sana, hasa mimi ninamhitaji ili kuja kumweleza kero zetu ambazo tunazo.
Aziza, unasoma darasa la ngapi? Tatu. Hivi karibuni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene alipofungua kikao cha maafisa elimu wa elimu maalum mjini Morogoro, alihimizwa kupelekewa takwimu za mahitaji ya watoto wenye ulemavu kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na hii ni nukuu yake.
Nataka niipate ripoti hiyo na kazi nayo itekelezwe. Niliitaka kwa sababu nilikuwa nina vision, lakini mimi ninadhani kufanya jambo hili na kulisimamia kwa nguvu kwangu katika sala zangu nililiweka kama sehemu ya ibada yangu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.